Hatari sana bana, leo tuko na Konki Fire, Konki mwenyewe, Konki Liquid kama anavyofahamika, Pierre mwenyewe. Eh bana, hongera kwanza kwa hili shavu.
Eh bwana, yani nimeitwa balozi. Da, mimi sijawahi kuitwa balozi. Leo nimeitwa balozi kwa Mamilo. Ina maana niko juu mawinguni kabisa. Vidox utabaki kuwa juu sana, ni hatari fire.
Wengine wanaweza wakawa kama ile kauli iliyosambaa bana, huyu kaenda Kenya ametuwakilisha sijui mlevi wa taifa sijui nini, unawaambiaje?
Sasa eti wananiambia mimi sio mlevi wa taifa. Mbona watu hawataki kuelewa? Mlevi wa taifa asubuhi anatafuta supu ipo wapi? Mlevi anahangaika na anayumba yumba. Anahenge henge. Kiingereza hiyo nimeongea hapo. Anahenge wanasemaga mimi sijui Kiingereza. Umeona? Lakini mimi si henge wala nini na usikia harufu ya blue alizi wala nini.
Uko vizuri.
Niko vizuri kabisa. Mwanzo mwisho. Kwa sababu nakula juisi, nakunywa maji, nakula matunda asubuhi. Na maana niko yeah, it's okay kabisa.
Safi.
Na unakuwa ulevi wa aina gani? Maji kwa wingi. Na hivyo jamani, mnatakiwa waniige mimi.
Wewe ni mnywaji tuseme. Unakunywa unapata madili.
Umeona
Wengine wakinywa wanaishia kudondoka mitaroni.
Wewe unakula gamba unaishia kwenye mitaro, unakula madili unapanda pipa.
Hatari!
Pita pita! Hatari fire.
Vipi lakini safari ya Kenya, ile experience kwenda Kenya ilikuwa ni mara ya kwanza I hope.
Bwana, nikapanda ndege moja inaitwa KQ, pipa kubwa. Nikasema nenda Kenya leo, mbona ndege kubwa namna hii? Ndege juu ya mawingu kabisa. Yaani nimetoka hapa Tanzania saa 1, kule nimefika saa 2. Nilipofika kule ni bonge la Land Cruiser linakuja pale na mabouncer wamevimba namna hii, wananifungulia mlango namna hii, mimi ndio nikasema mimi ni Konki Pierre. Kumbe niko juu ya mawingu kweli. Kufika ndani ya klabu watu wanaminyana namna hii, wanaminyana, yaani,
Wanataka kukuona. Vipi lakini Wakenya wanasemaje kuhusu wewe?
wamenikubali, yani nasema wamenikubali, wamenikubali na wamenielewa vizuri sana. Yani walikuwa wanahitaji tena niendelee kukaa kutokana na muda wangu kama umeisha. Wakasema kama vipi tukuongezee muda. Nikasema mimi hamwezi kuniongezea muda kwa sababu gani? Mimi na msiba kwetu Tanzania. Kwa hiyo siwezi, hamwezi kuniongezea muda. Sikubali, siwezi kuangalia swala la hela. Wacha nirudi kwanza kwetu Tanzania mara moja, nikaangalia swala la msiba wa ndugu yangu, alafu mambo hayo nitaangalia mambo hela baadaye. Hela hizi zinapita tu.
Msiba wa Ruge Mutahaba.
Msiba ya Waruge.
Na ulishiriki vizuri.
Na nikarudi mara moja nikashusha tu mabegi yangu fasta moja mpaka
Karimjee pale. Kuwa na safi sana ise.
sikuoga, hata kuoga sijaoga.
Unamzungumziaje kwa ufupi tu Ruge?
Mimi nasema mimi kama mimi, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi milele, amina.
Amina. Na experience ya kupanda ndege ulivyopanda kwa mara kwanza ilikuwaje? Haijakupa tabu?
Nilipanda mara ya kwanza ile ya kutoka Dodoma ile juu, nikaona ngoma inafanya hivi. Nikasema leo nakufa leo, kihalali kabisa leo. Lakini nilipopanda ile pipa kubwa lile, lile hata ukishuka hivi hakuna lolote ile.
Sawa, umerudi Tanzania, umepata shavu kama hivi hapa na bado tuendelee kumuona Pierre anaendelea kupata madili zaidi, si ndio?
Yanakuja tena, yanakuja kwa wingi mfululizo.
Tumeona unatangaza unaenda Marekani, sijui Texas, ni kweli?
Ni kweli, lakini sasa mimi sijajua ndio mambo yalivyokuwa kama Kenya, ilikuwa ni hivyo hivyo. Watu wakajua masiala, Konki Fire anaenda Kenya. Na hii inakuwa ndio hivyo sasa.
Marekani. Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 4 hiyo Texas. Texas.
Na kwa mara ya kwanza hiyo.
Mji ule. Kwa Trump. Lakini mimi naenda kwa mambo yangu ya show tu, siendi kutalii.
Na ukifika kipi cha kwanza utakifanya maybe labda?
Naenda kwenye klabu za kule, na kwa muda wangu kama nilivyokuwa Kenya, then I'm come back Tanzania.
Okay. Na ukifika cha kwanza kipi utakifanya? Au utaulizia kwanza duka au baa au sehemu ambayo inapatikana pombe gambe?
Mimi kule nikifika mimi siulizii duka la gamba la nini, kwanza naangalia kwanza mkwanja wangu kwanza. Mkwanja wangu kwanza uko vipi, niweke mfukoni, ndio mambo mengine yanafuata.
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, brichi, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa. J&R Mtita Barbershop wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagara Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop, karibu upendeze.